Spell for me the word handkerchief.
H U.
H U.
Ehe. Basi H A N C K, alafu kuna E R double F sijui.
Spell for us the word handkerchief.
H.
H.
Ngoja kwanza niende dukani kununua juice.
Hakuna. Maliza.
Ngoja kwanza.
H. Uko sawa, jiamini. H.
Wewe Kaleso, niletee juice.
Itakuja sawa. H.
H. Rudia tena.
Spell the word handkerchief.
H U
U
K N.
K N.
Tayari.
Tulia.
Kuna K.
Wewe ushamaliza, imeisha.
Tayari nimemaliza yeye. Wewe unataka nini?
Haya, simama basi. Simama hapa. Tutakuletea juice. Tutakuletea juice, usijali. Haya, simama hapa nikuletee.
Na masuti yako hiyo. Kwani masuti upei suti heshima?
Spell for us the word handkerchief.
HANDKCHIEF.
1900 ukiongeza moja unapata ngapi?
2000. 2000.
You don't have future. You can never make it. You can never make it.
99 ukiongeza moja unapata ngapi?
100.
Haya, 1900 ukiongeza moja unapata ngapi?
1000?
Na 900 ukiongeza moja unapata ngapi?
1900.
Ukiongeza moja unapata ngapi?
91.
Eh?
1991.
99 unasema ukiongeza moja unapata ngapi?
91.
90
Moja.
1900 ukiongeza moja unapata ngapi? Kama 99 ukiongeza moja unapata 100.
1900 ukiongeza moja.
Eh.
1900 ukiongeza moja kwa 1901.
Juzi nilikuwa kwa barabara. Mahali ambapo nilikuwa nimesimama kulikuwa kumesimama traffic. Na nikajionea mwenyewe hii, yani niliona sio ya kuhadithiwa. Dereva wa matatu alikuja akapita wale traffic mara ya kwanza, hakusimamishwa, na ujue alikuwa wrong side. Sasa kawaida ya barabarani lazima ufuate sheria. Tukasema kwamba mara ya pili labda akipita anaweza akasimamishwa. Akapita tena mara ya pili wrong side na traffic hawakumsimamisha. Wewe unadhani labda shida ilikuwa ni nini ama sababu ilikuwa nini yenyewe ilifanya wale traffic hawakumsimamisha?
Alikuwa anajuana nao.
Kwa hivyo ni masuala ya kujuana.
Alikuwa anajuana nao.
But that doesn't give you the right to be rude, please.
Kulikuwa na dereva wa matatu amepita kwenye kumesimama traffic. Kawaida traffic ni kuangalia usalama, kuangalia magari yako sawa nini, watu wanafuata sheria. Yule dereva wa matatu alipita na wrong side. Tena ujue ni mahali kwenye traffic wamesimama. Akapita mara ya kwanza, traffic hawakumsimamisha. Akaenda, akarudi tena pale pale traffic wale wale mara ya pili akiwa wrong side hawakumsimamisha, akaenda zake. Wewe unadhani sababu ilikuwa ni nini yenye ilifanya hawa traffic hawakumsimamisha huyu jamaa?
Haya. Rahisi hiyo. Mara ya kwanza amepita wrong side, si ndio?
Na hawakumsimamisha, akaenda.
Hawakusimamisha. Haya, hiyo mara ya kwanza anafaa asimamishwe. Kama hakusimamishwa, traffic hakumuona. Traffic hakumuona.
Nwa egwu onugbo ojoro ee.
Ya pili akarudi bado kwa hiyo wrong side. Sasa ukipita kwa wrong side wakati unarudi, si inakuwa ni right side. Sasa angeshikwa kwa sababu ako kwa right side, kwa sababu tena haikui wrong side. Sasa wrong side alipita mara moja na hakuonekana. Sasa si amerudi kwa ile right side sasa. Ndio maana sasa hakushikwa ya pili, lakini ya kwanza hawakumuona.
Hapa dereva wa matatu amepita kwenye Askari hivi na ako wrong side, alafu traffic hawakumsimamisha, akapita mara ya kwanza hakusimamishwa, akarudi tena mara ya pili akiwa wrong side hakusimamishwa. Wewe unadhani kama Mkenya sababu kubwa ilifanya wale traffic hawamsimamishi ilikuwa ni nini?
Mara ya kwanza inaonekana alikuwa ametoa asubuhi. Mara ya pili wakagundua ni mtoto wa politician.
God, God, why now?
Wao wasimamishangwi.
Tupe maoni yako eh? Dereva wa matatu amepita kwenye polisi, traffic police kwa barabara akiwa wrong side. Mara ya kwanza hakusimamishwa, akaenda akarudi tena akiwa wrong side hakusimamishwa tena. Wewe unadhani sababu ilimfanya wale traffic wasimsimamishe nini?
Kwa sababu alitoa hongo na alitoa hongo mzuri yenye ilifanya hao traffic police wasione need ya kumsimamisha.
Kikubwa ni hongo pale.
Kikubwa ni hongo.
Okay. Kwa hivyo wewe unadhani mtu akiwa wrong side as long as anatoa hongo aachwe tu?
Asiachwe, ashikwe, lakini sasa hao traffic police hawajui hivyo. Hao wako hapo juu ya hiyo hongo.
Oh, traffic wanakuwa barabarani juu ya hongo tu.
Eh.
Oh, si kwamba wanaangalia sheria za barabara zinafuatwa nini?
Sidhani.
Kwa hivyo ni sawa ama si sawa ile?
Si sawa.
Umekaa kwa barabara unaona traffic wale. Dereva wa matatu ndo huyu anapita wrong side mara ya kwanza hasimamishwi. Haya basi labda ni bahati mbaya hawakumuona. Mara ya pili tena anapita wrong side hawamsimamishi. Wewe unadhani sababu ni nini?
Kulingana na mimi, Kwanza ule ni dereva matatu.
ndio.
Na kwanza unafaa uelewe swali, ni dereva wa matatu kwanza
na amepita kwenye traffic police Na ako wrong side.
wrong side. Alikuwa anaendesha gari ama kwanza alikuwa mguu? Kwanza
dereva matatu pale sasa bora tu amepita na pale.
Amepita na pale. Kwanza angesimamishwa kwa sababu kwanza kama alikuwa kwa mguu, kama alikuwa kwa gari angeonekana, kama alienda kwa mguu angepatikana. Angejulikana kwa sababu yeye ni dereva tu, hana hiyo ama na hiyo matatu ya kuendesha.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
The word Vilcom ina irabu ngapi? The word Vilcom iko na irabu ngapi?
Vilcom.
Iko na irabu ngapi yote? Vilcom. Angalia pale. Vilcom iko na irabu ngapi? Zihesabu.
Sita.
Irabu ngapi?
Sita.
Ya kwanza V I double L O M.
V I double L O M
Hiyo inasomeka kama Irabu ni ngapi?
Vilcom. Sita.
Asante.
God forbid. I say God forbid.
Then the word Vilcom, neno Vilcom liko na irabu ngapi zote? Ukizihesabu.
Vilcom 7.
Hebu 7. Hebu zitaje. Rudi nyuma ndugu yangu. Si ni ngapi?
kama sio sita Ni sita.
Yesu.
Haya, VI mbili hizo. LCO 5 M.
M Hiyo inasomekaje kama?
ya sita. Vilcom.
The word Vilcom iko na irabu ngapi yote? Hilo neno lote liko na irabu ngapi?
Mbili.
Anataka kuimba?
Ni wa kuuliza maswali.
Hakuna Kai mwingine yuko wapi?
Juju kuja. Juju. Okay, huyu mzee kuna swali lingine.
Mtu anacheka kazi.
Acha nikuulize swali moja tu. Swali moja. Kamilisha Nguvu ya maji.
Methali. Pasi hiyo sijui hata. Sikukata tu kiu ama ni nyingine. Nguvu maji na nguvu nyingine kukata tu kiu.
Kamilisha methali. Nguvu za maji.
Zipishe.
Nguvu za maji?
Zipishe.
Yesu! Kamilisha methali. Nguvu za maji.
Kubeba magari Nairobi.
No be juju be that.
Kamilisha methali. Nguvu za maji.
Pambana nayo ukiogelea.
Hey! Aye mi temi ba mi.
Nguvu za maji ama ni nguvu za mamba?
Nguvu za maji.
Hey, y'all come look at this.
Mimi najua nguvu za mamba.
Kamilisha methali. Nguvu za maji.
Zipo kwa mto.
Eh?
Zipo kwa mto.
Kamilisha methali. Nguvu za maji.
Hapo ni noma. Hizo za maji zimenishinda. Zinamaliza zinaweza zima maji. Maji chafu hivyo.
If you divide 10 by half then you add 10, unapata ngapi?
Pardon.
If you divide 10 by half then you add 10, unapata ngapi?
2 ukiambia tige. 2 kwa 3 na kawanu mwisho.
Ngapi? Kizungu
3 3 and you 3 ĩgũtigwo na kamwe we. Ai 10 divide ĩgũtigwo ithatũ maita matatũ. Nĩ 3. Ah, pardon, rudia tena. Rudia
If you divide 10 by half then you add 10, unapata ngapi?
Kiswahili hapo napotea. Hapo unani confuse. Ongea Kiswahili.
Ukidivide 10 by half alafu uadd 10 unapata ngapi?
Divide by half. Divide by 10. Hapo unachanganya.
Hapo unanichanganya, hapo ni 5 bob wewe.
10 plus 5. 10 plus 5. Si 10 15 hapo answer.
Ni 15.
Asiseme hapo.
Si nimemwambia 15 unanigoga bana.
If you divide 10 by half then you add 10 to the answer, unapata ngapi?
Haya. Ngoja.
Sawa.
Ngoja, acha kuni
Rudi nyuma kidogo.
Acha kiasi. 15 divide.
If you divide 10 by half then you add 10 to the answer, unapata ngapi?
Inakuwa naweza divide inakuwa 2. Nenda kuota kuota.
Mumu not too much.
If you divide 10 by half then you add 10, unapata ngapi to the answer?
10 by half 5, alafu una add tena 10, si ndio? Inakuwa 20.
Inakuwa
20.
You are giving virus in this school.
If you divide 10 by half then you add 10 to the answer, unapata ngapi?
10 divided by half is equals to 5 plus 10 is equals 15.
If you divide 10 by half then you add 10 to the answer, unapata nini?
15.
Ngapi?
15.
10 na
15.
Iseta Aziga, I will bury you alive.
Yaani hii swali ukipata nakupa 1000. Na msiseme jibu. Haya, tulia. Swali ni hivi. If you divide 10 by half then you add 10 to the answer, unapata nini? Ukipata jibu unaenda na 1K.
Ai, jibu hakuna.
If you divide 10 by half then you add 10 to the answer, unapata ngapi? Ukipata jibu nakupa 1000 hii.
15.
Ngapi?
15.
Swali ni rahisi. Ukipata jibu nakupa 1000. Question is, if you divide 10 by half then you add 10 to the answer, unapata ngapi?
15.
Ngapi?
15, 15.
Wacha niwape jibu sasa. Njoo wape jibu. Eh? Ame revise.
Itakuwa 30.
Itakuwa ngapi?
30.
So if you divide 10 by half then you add 10 to the answer, unapata ngapi?
30.
No.
Swali ni if you divide 10 by half then you add 10 to the answer, unapata ngapi?
40.
No, no, no.
If you divide 10 by half then you add 10 to the answer, unapata ngapi?
Hiyo ni ngumu. Hiyo ni ngumu.
The answer is that. That.
Umepataje 30?
If you have, kama uko na 10 oranges, kama uko na 10 pencils, uzi divide by 2. Check, if you have 10 pencils, you divide them by 2, utapata double the number. Plus you add another 10, it will be that.
I said no.
If you have?
If you have 10 pencils, you divide them by half, you'll get double the number. Then you add 10 on them, it will be that.
If you divide 10 by half, then you add 10 to the answer, unapata ngapi?
It's 25 man, sir.
Eh?
25.
If you divide 10 by half, then you add 10 to the answer, unapata ngapi?
Napata 12.
Eh?
12.
Oh, thank you. Good.
Jamaa alienda kwa mwenye duka akamuibia 1000.
1000.
Akaenda. Mwenye duka hakumuona. Baadaye akarudi kwa lile lile duka ambalo ameiba. Akanunua vitu vya shilingi 650, akarudishiwa change ya 350. Hivi in total yule mwenye duka atakuwa ameibiwa pesa ngapi yote? Yote atakuwa ngapi?
350.
Atakuwa ameibiwa ngapi?
Zikiwa zote.
Zote.
Akakuja akanunua 1000 na 350.
Kwa hivyo yote ni ngapi ameibiwa?
1000 na 350. 1350. Mwenye duka ameibiwa 1000. Mwenye duka ameibiwa 1000.
Na akarudi pale.
Akarudi pale.
Akanunua vitu vya si. Wewe ngoja ngoja.
Akakuja.
Wewe ngojeni, ngojeni usi discuss. Ngojeni, ngojeni. Ngojeni, ngojeni. Ehe.
Akaibiwa 1000.
Na akarudi akanunua vitu vya 650 na akapewa change ya 350. Hivi in total ukipiga math haraka haraka mwenye duka ameibiwa ngapi?
Ameibiwa 1350.
13
50. 1300 ya 50.
Sasa yule mwenye duka ameibiwa pesa ngapi yote kwa ujumla?
Huyo mwenye duka hakuibiwa, alijipata.
Swali ilikuwa hivi eh? Jamaa ameenda kwa mwenye duka kama moja, akaenda akarudi baadaye akanunua vitu vya 650 kwa lile lile duka ambalo ameiba, akarudishiwa chenji ya ngoja kwanza neke neke wa amani urira haya ngoja akanunua vitu vya 650 akarudishiwa chenji ya ngapi? Ya 350. Haya, in total, kameramani kuja hapa ukae kando chonjo.
Aliibiwa 1650.
Aliibiwa pesa ngapi?
1650.
Mwenye duka aliibiwa 1000 na mwizi. Tulia rasta. Aliibiwa, ngoja rasta. Aliibiwa 1000 na mwenye na mwizi. Mwizi akaenda. Mwizi akarudi tena baadaye kwa lile lile duka akanunua vitu vya 650. Alafu ule mwenye duka sasa akamrudisha tena change ya 350. Hivi in total yule mwenye duka atakuwa ameibiwa pesa ngapi?
1350.
Go and sit down.
Mwenye duka ameibiwa pesa ngapi?
Ameibiwa dhao moja peke yake. Kwa sababu sikiza.
Kwa sababu
Unajua nikiwa na duka si kazi yangu ni kuuza. So nitaassume huyu jamaa ni customer mwingine amekuja akanunua zile singemrudishia tu change. So hakuna, ni ile tu dhao moja ndio atakuwa ameibiwa.
Kwa hivyo hajaibiwa pesa nyingi.
Atakuwa ameibiwa tu dhao moja.
Kulikuwa na traffic police kwa barabara. Dereva matatu akakuja akapita akiwa wrong side, wale traffic hawakumsimamisha. Akaenda vu mara ya kwanza. Mara ya pili akarudi tena akiwa wrong side. Alafu wale traffic bado hawakumsimamisha, akaenda. Wewe unadhani ni kwa nini wale traffic hawakumsimamisha yule dereva matatu?
Alikuwa amekakula
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza.
So wamelala kwa kazi.
Wamelala kwa kazi.
Ehe.
Hapa barabarani kulikuwa na traffic police. Wamesimama. Dereva matatu akapita mara ya kwanza akiwa wrong side. So unajua venye wanakuwa na hiyo tabia sana. Wrong side. Hawakumsimamisha, akaenda. Mara ya pili akakuja tena akiwa wrong side. Hawakumsimamisha. Wewe unadhani, nitakupa ujibu pia. Wewe unadhani ni kwa nini wale traffic hawakumsimamisha?
Juu kwa nini?
Kwa nini?
Wanaamkanga asubuhi wanarokota pesa hongo hongo. Sasa wanajuanga hizo manamba.
Oh, wanajua number plate.
The number plate. Hiyo gari ondoa.
Haya. Mimi naweza sema.
Sema ndugu yangu.
Wamebeba muguka.
Cut, let's go.
Chemsha bongo eh? Hapa kuna barabarani traffic police. Dereva matatu kwanza anakuja anapita akiwa wrong side, alafu wale traffic hawamsimamishi. Anapita mara ya kwanza, anaenda. Anarudi tena akiwa wrong side, mara ya pili hawamsimamishi. Hivi unadhani ni kwa nini wale traffic police hawakumsimamisha?
Kwa sababu yeye hakuwa na gari, ilikuwa dereva alikuwa anapita, hakuwa na gari. Ni dereva tu alipita. Hakuwa na gari, akiwa wrong side.
Congratulations, congratulations, congratulations.
1900 ukiongeza moja unapata ngapi?
1000 na
900 ukiongeza moja unapata ngapi?
2000.
1900 ukiongeza moja unapata ngapi?
3000.
2000.
3000.
2000.
3000.
2000.
Hey!